10th month. And in the 10th month, or the first day of the month, were tops of the mountains of Sin. And it came to pass at the end of the 40 days that Noah opened the window of the ark which he had made. And he sent forth a raven, which went forth to and fro until the waters were dried up from off the earth. And he also sent a dove from him to see if the waters were abated from off the face of the ground. But the dove found no rest for the sole of her feet. She returned into him in the ark, and the waters were on the face of the whole earth. When he put forth his hand and took her and pulled her into the ark. And he stayed yet another 7 days, and again he sent forth the dove out of the ark. And the dove came into him in the evening, and lo, in her mouth was olive leaf plucked off. So Noah knew that the ark knew that the waters were abated from off the earth. And he stayed yet another 7 days and sent forth. Meharibu sauti, rudisha mahali ilikuwa kindly. And he stayed on the seventh day, sent forth the dove, which returned not again unto him anymore. And it came to pass that in the 601st year of the first month, the first day of the month, the waters were dried up from off the earth. And Noah removed the covering of the ark and looked, and behold, the face of the ground was dry. And the second month, and on the seventh month, and 7 and 21 of the month was the earth dried. Verse 15, and the Lord spoke unto Noah, saying, Go forth out of the ark, thou and thy wife and thy sons and wives with thee. I want to read in Swahili verse 1 down to 4, and then 15 and 16 in Swahili.
Okay, Biblia inasema na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho uhai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni. Mvua ukatoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima wa Ararati. 15. Na Mungu akamwambia Nuhu akasema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Chapter 5 of the book of Genesis, God will find himself regretting because of creating man.
Katika sura ya 5 Mwanzo utapata Mungu anajutia ni kwa nini alimuumba mwanadamu.
Because that particular generation did not worship the living God.
Kwa maana hicho kizazi hakikumwabudu Mungu.
And he regretted creating man
Na ali regret kwa sababu ya kumuumba mwanadamu,
to a point where he was ready to kill every living human being under the sun.
kwa mahali ambapo alifika kuua chochote kile chenye uhai chini ya jua.
But the Bible says that in the midst of the plan to kill everyone, that Noah found favor in the eyes of God.
Na maandiko inasema miongoni mwa kutaka kuua kila kilicho na uhai, Nuhu akapata kibali mbele ya uso wa Mungu.
Yes, but Noah found favor in the eyes of God.
Lakini Nuhu akapata neema kutoka kwa macho ya Mungu.
That this is not the devil planning for calamity, it was God.
Huyu si adui ambaye anapanga mambo mabaya, ila ni Mungu.
It can be a little better when the devil is planning because you will escape to God. But when it is God planning, you have no escape route.
Inaweza kuwa nzuri wakati shetani ndio anapanga kitu kibaya, lakini wakati inakuja kwa Mungu kupangilia hauwezi zuia.
And
Mbele ya macho ya Mungu.
I don't know what will be happening across 2025.
Sijui ni nini kinafanyika mwaka huu.
Many people are crying that life is hard.
Watu wengi wanalia maisha ni magumu.
Many people are crying there is no money.
Watu wengi wanalia hakuna pesa.
Many people are crying that everything is very expensive.
Watu wanalia maisha yamekuwa ya juu zaidi.
There is a time women were eating their babies.
Kuna wakati wanawake walikuwa wanakula watoto wao.
But the man of God stood and said, tomorrow flour is going to be costing shekels.
Na mtumishi wa Mungu akasimama na akasema kesho unga itakuwa inauzwa kwa shekeli.
I want to make a prayer for you as people are crying out there.
Nataka kukufanyia ombi kama vile watu wanalia mahali pale nje.
As people are talking about there is no money.
Vile watu wanazungumza hamna pesa.
But you will find grace in the eyes of God.
Utapokea neema, kibali mbele ya Mungu.
May you find grace where you work.
Upata neema mahali ambapo unafanya kazi.
May you find grace in finances.
Pata neema katika hali ya kifedha.
May you swim into thousands and thousands in your bank account.
Pokea maelfu na maelfu katika banki yako.
Can you look at your neighbor and prophesy to them and tell them, by the way, it's true. What Bishop is saying is true.
Angalia jirani yako, ukatolee jirani yako unabii ukisema askofu kile anasema ni kweli.
Can you tell them in 3 months you can find 500,000 in your account? Tell them, tell them, tell them.
Waambie kwa miezi mitatu unaweza pata 300,000 katika banki yako.
Tell them, even if you don't have an account, don't worry. You will have one as the money comes.
Hata kama una akaunti ya banki unaweza pata moja.
I pray that you will find grace and favor 2025,
Ninaomba kuwa utapokea hiyo neema na kibali cha Mwenyezi Mungu mwaka huu wa 2025,
and you'll be marked
na utakuwa umeonekana kwa kufanikiwa.
for success. That Genesis 8 verse 1,
Hiyo Mwanzo sura ya 8.
there is no way God can remember. God has not forgot. This what means God had marked Noah for success.
Hii ni kumaanisha kuwa Mungu alikuwa amemuona Nuhu kwa sababu ya kufanikiwa.
And I came to tell you this morning, you have been marked by God.
Na nimekuja kukuambia asubuhi ya leo umeonekana mbele za Mungu kuwa mwaka wa 2025
That 2025, there is no calamity that is coming your way.
hakuna mambo mabaya yatakuja mbele zako.
There is no misfortune that is coming your way.
Hakuna mabaya ambayo yatakupata.
You cannot cry the way you cried like 2024.
Hautalia kama vile ulilia mwaka jana.
This year the Lord is about to change your story.
Mwaka huu Bwana ako karibu kubadilisha maisha yako.
Because you will find grace and favor.
Kwa maana utapokea neema kila siku.
So it can't be the same.
Kwa hivyo haiwezi kuwa vile vile.
I saw someone write on TikTok, was it TikTok yesterday, that 2024 was the worst year that she ever had.
Niliona mtu akiandika katika TikTok kuwa mwaka jana ulikuwa mbaya zaidi kwake.
And when you see someone talking about 2024 was the worst,
Ukiona mtu akizungumzia kuwa mwaka jana ulikuwa ndio mbaya zaidi,
maybe the devil has started telling her, even this year I'm coming like the way I came 2024.
labda shetani ameanza kumzungumzia kuwa mwaka huu anamjilia kama vile alimjilia mwaka jana.
I came this morning to tell you 2025 is not the same.
Nimekuja asubuhi ya leo kukuambia mwaka huu hautakuwa vile tena.
You will find favor.
Utapokea kibali, utapokea neema
You will find grace in the eyes of your Maker,
mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu,
and the Lord will pick you from the dust
na Mungu atakuchukua kutoka kwa mavumbi
and take you to the king's table.
na akupeleke katika meza ya kifalme.
King's table is your portion.
Meza ya kifalme ndiyo yako.
It cannot be anything less,
Haiwezi kuwa kitu ambacho kimepungua, kwa maana utaenda kupokea neema.
because you're going to find grace. Bible says Noah was remembered. Noah was marked.
Nuhu aliweza kuonekana,
Can God forget, honestly?
na Mungu anaweza sahau kweli?
It's another word. As you read other versions, you're going to see that God marked Noah for success.
Mungu alimtenga Nuhu ama alimuona Nuhu kwa sababu ya kufanikiwa.
I came this morning to tell you, you have been marked.
Nimekuja asubuhi ya leo kukuambia kuwa Mungu amekutenga ama amekuona.
That is why you made it 2025. Many people didn't make it.
Ndio maana unaweza kufanikiwa mwaka, kwa maana wengine hawakuona mwaka huu.
And God is saying, I have a good plan for you, Mercy.
Na Mungu anasema Mercy ako na mpango mwema kwa sababu yako.
I have a good plan for you, Njoroge
Niko na mpango mwema Njoroge Njuguna.
I don't know what you faced 2024.
Sijui ni nini ulikumbana nacho mwaka wa 2024.
I don't know what kind of demons were fighting you 2024.
Sijui ni mapepo ya aina gani yalikuwa na kupinga vita.
But the Lord is saying, I'm raising a standard.
Lakini Mungu anasema anainua kitengo.
God is raising a standard.
Mungu anakuinulia kitengo kingine.
You have been marked
Wewe umeweza kuonekana na Mungu Mwenyezi ili ukaweze kufanikiwa.
by God to succeed. Storms can come.
Dhoruba inaweza kuja, mabaya yanaweza kuja,
Evil can come. But I'm here to tell you, as storms are coming and challenges,
lakini niko mahali hapa kukuambia, wakati dhoruba na changamoto zinakuja,
they are going to leave you in a better place.
itaenda kukuacha ukiwa mahali pazuri.
When the ark began the journey,
Wakati safina ilianza hiyo safari, ilikuwa katika pale chini,
it was on the ground. But after the storms were done,
lakini wakati dhoruba iliisha, ilikuwa juu ya mlima.
it was on top of the mountain. After you're going through what you're going through, after the pain you're going through, after the storms that you're going through, after this poverty you're going through, after this sickness you're going through,
Kwa kile ambacho unapitia, baada ya ule uchungu ambao unapitia, baada ya dhoruba ambayo unapitia, baada ya umasikini ambao unapitia, baada ya ugonjwa ambao unapitia,
having been dumped by 10 men,
ukiwa umeachwa na ukatupwa na watu,
I came to tell you this year, 2025,
nimekuja kukuambia mwaka huu wa 2025
you're not going to rest on the ground,
hautaenda kutulia pale chini, lakini utaenda kukaa pale juu ya mlima.
but you're going to rest on top of the mountain. Life will be better after the storms.
Kutakuwa na maisha baada ya dhoruba.
Someone is looking like they are not believing it. It will happen.
Watu wanafanana kana kwamba hawaamini.
I see someone looking at me like this. It will happen.
Ninaona watu wakinitizama hivi tu.
You see where the ark is resting?
Unaona mahali safina inatua,
The ark rested on the seventh month of seventh day on upon the Mount Ararat.
na maandiko inasema safina ikatua katika mlima wa Ararati.
Which means these storms and challenges you're going through
Ni kumaanisha hii changamoto ambayo unapitia
are not coming to drown you.
haikuji kukudunisha,
They are not coming to finish you.
haikuji kukumaliza,
They are not coming to put you to shame.
haikuji kukuweka kwenye njia ya aibu,
But the Lord is about to raise you
lakini Mungu anataka kukuinua na kuweka pale juu.
and take you to the top. You belong to the top.
Wewe unatoka huko juu, utapelekwa pale juu.
You'll be taken to the top. And I want to surprise you this year.
Na ninataka kukushangaza mwaka huu.
You will lend to many.
Utakopesha wengi.
Look at your neighbor and tell them you will lend to many. This year, things will be overturned.
Angalia jirani yako umwambie atakopesha wengi. Mambo yatabadilishwa.
Things will be overturned.
Mambo yatabadilishwa.
You have been borrowing.
Umekuwa ukikopa.
Not only borrowing,
Sio tu kukopa tu.
begging, begging.
Kuuliza, kuombaomba.
But the Lord is saying,
Lakini Mungu anasema
I'm overturning that.
ninabadilisha hayo mambo na utaweza kukopesha wengi,
And you're going to lend to many. Because God will flood your pockets
kwa maana Mungu atajaza mifuko yako, atajaza na utele ambao hukuwa unatarajia.
with more than enough. Receive the grace of abundance, everyone.
Pokea neema ya utele.
Receive the grace of abundance.
Pokea neema ya utele.
I was seated in the barrio on Friday.
Nilikuwa nimeketi kwenye msiba Friday.
I went to a certain burial,
Nilienda katika msiba mmoja pale, na kulikuwa na matangazo fulani kuwa mtu
and there was an announcement that someone has lost a wallet.
alikuwa amepoteza ile mfuko wake wa kuweka pesa, na kulikuwa na watu wengi.
And there were a lot of people. So somebody who is a good Samaritan
Kwa hivyo Msamaria mwema
found the wallet
alipata ile wallet, alipata tu mahali
somewhere and then brought it to the one that was programming the burial.
na akaletea yule ambaye alikuwa anapangilia huo mkutano.
So he came and he said,
Na alikuja na akasema, Msamaria mwema
a good Samaritan has found a wallet,
amepata kibeti.
and they are kind of people that were born faithful and good.
Kuna watu ambao waliumbwa na wakazaliwa wakiwa waaminifu,
Because he has not removed anything in that wallet.
Kwa maana hajatoa kitu chochote kutoka kwa kile kibeti.
We had people who had come from abroad.
Kulikuwa na watu ambao walikuwa wametoka.
We had very rich people in that meeting.
Tulikuwa na watu matajiri katika huo msiba,
Burial, because it was a pilot that had died.
kwa maana ilikuwa ni pilot ambaye alikuwa amekufa.
So you can imagine the profile, kind of profile that was there.
Wewe unaweza tizama wale watu ambao walikuwa mahali pale.
And the programmer said,
Na huyu ambaye anaongoza amesema,
I have also decided to be faithful,
nimeamua kuwa mwaminifu
and I'm not going to remove anything in that wallet.
na sitatoa chochote kutoka kwenye kile kibeti.
So when you come,
Ukikuja
just tell me what is inside,
niambie kile kiko ndani
and I'll give you the wallet.
na nitakupea kile kibeti.
And of course, everybody was interested
Na kila mtu alitaka
to know what was inside.
kujua ni nini kilikuwa pale ndani.
And I saw a certain guy come
Na nikaona mtu mmoja akija
and expressed about the wallet.
na akaweza kujizungumzia kuhusu kile kibeti.
And true, it was his wallet.
Na ni kweli ilikuwa ni kibeti chake.
But that wallet,
Lakini kile kibeti
it looked like it had an accident, two of them at the same time, because it had nothing.
ilikuwa tu haina chochote ndani.
And it was old.
Ilikuwa mzee.
It was like that of Vasco da Gama, the one he was using as he was shifting ships.
Ilikuwa ya Vasco da Gama.
The wallet
Hiyo kibeti ilikuwa mzee.
was old, folded.
Ilikuwa imekunjwa kunjwa.
In fact, they tried to straighten it up, but it just had to fold itself because it's not used to getting money inside.
Walijaribu kuiweka ikuwe nyororo kwa maana hakukuwa kitu ndani.
It was an old wallet,
Ilikuwa mzee zaidi
and it had nothing.
na haikuwa na kitu ndani.
And from the way I looked at it,
Na venye niliangalia,
it has not received money for the last like 10 years.
haijaipokea pesa kwa muda wa miaka 10.
You know, you can tell the wallet the way it is.
Unaweza zungumzia venye kibeti inaweza kuwa.
And some of you have wallets.
Na wengine wetu tuko na vibeti.
They look, yes, clean, but somehow
Inakaa kuwa ni safi, lakini
it's been a long time since you put 10,000 there.
imekuwa muda mrefu haujaiweka 10,000 ndani.
You only put some coins.
Wewe unaekanga mashilingi.
So I came to prophesy to you
Nimekuja kukutolea unabii.
that your wallets will not be like that gentleman's wallet.
Hiyo kibeti yako haitakuwa kama ya huyo mtu.
Yours will be full of thousands and thousands of money.
Yako itajaa maelfu na maelfu.
Receive the grace of abundance.
Pokea hiyo neema ya utele.
You see, women may just think that I'm talking about men. Also women also. The handbags that you are carrying.
Wanawake wanaweza fikiria kama ninazungumzia wanaume, pia zile mifuko wanawake tunabeba.
Some of you are just carrying mafuta ya ng'ombe inside there. I came to prophesy. I came to prophesy to your handbags that they are also going to carry money.
Wengine wetu tunabeba ile mafuta ya ng'ombe, lakini nimekuja kutoa unabii kwa vibeti za kuwa itabeba pesa.
Sio mafuta ya kukamua, we need to, may God revive your handbags. Someone may see like you're carrying a lot of money and it's only mafuta ya ng'ombe.
Mtu anaweza fikiria,
You need to change into that so that your handbags are not just going to be full of lotions and olive oil, but your handbags will carry thousands. Receive the grace of thousands in Jesus' name.
Pokea neema ya kujazwa ya utele ya maelfu.
Receive the grace of thousands in Jesus' name.
Pokea hiyo neema ya maelfu.
That your wallets and handbags are not just going to carry olive oil na hiyo mafuta ya inaitwa nini hiyo?
Mifuko yenu na vibeti
Yeah? I miss. Aramis. Aramis in my language is someone who is very, very terrible. Aramis. Some of you are carrying Aramis in different sizes, but from tonight,
kutoka leo,
that handbag
huo mfuko wako utabeba pesa.
will carry money. Some of you, even you come to remember you had a handbag after the service because it has nothing to lose.
Wengine wetu tunajua tulikuwa na mifuko baada ya ibada.
Some of you don't even remember you had a handbag.
Wengine hatukumbuki kama tulikuwa na mifuko.
But if your handbag has something that is of value,
Lakini kama mfuko wako uko na kitu cha dhamana, utakuwa unautazama.
you'll keep checking on it. Some of you just dump them there because you don't care. You have nothing to lose in that handbag.
Wengine tunatupa mali pale kwa maana hatujali, kwa maana hakuna kitu cha dhamana ndani.
But I came with some good news this morning.
Lakini nimekuja na habari njema siku ya leo.
You will find grace, and grace will pick you from mafuta ya ng'ombe, Aramis, to dollars and sterling pounds and money.
Utapata neema,
You will carry money.
na hiyo neema itakutoa kubeba Aramis ikakufanya ukabebe madollars.
That handbag will have money.
Hiyo kibeti itakuwa na pesa.
Why?
Kwa nini?
Because you'll carry grace.
Kwa maana utapokea hiyo neema.
You'll have the grace.
Uko na hiyo neema.
Noah was marked
Nuhu alikuwa ameonekana kwa sababu ya baraka.
for blessings. Can you look at your neighbor and see if they have been marked for blessings? Can you look?
Angalia jirani yako uone kana kama anafanana kwa baraka.
Do they look like they have been marked for destruction? Tell them you have been marked. You have been marked for prosperity. You have been marked for blessing.
Waambie umeonekana kwa sababu ya kufanikiwa.
You have been marked for abundance. Prophesy to them and tell them you have been marked for prosperity.
Watolee unabii, waambie kuwa wameonekana kwa utele.
Let me tell you how you find grace.
Wacha nikuambie jinsi ya kupokea neema.
Noah was given a vision by God
Nuhu alikuwa amepewa haya maono na Mungu
to build the ark.
kujenga hii safina.
And as he was building, he was building
Na wakati alikuwa anajenga ile safina, alikuwa
and preaching at the same time.
anajenga na anahubiria watu katika wakati huo.
And he took a whole 75 years building.
Na akachukua miaka 75 akijenga.
So he was building,
Kwa hivyo alikuwa anajenga.
and as he's building, nailing something,
Na wakati alikuwa anajenga akiita kitu jina,
whenever he saw someone passing,
wakati angeona mtu akipita,
you throw the message.
angempea ujumbe.
You,
Angemwambia
if you don't join here, you're perishing.
wewe usipotubu utaangamia.
So he was building and preaching at the same time.
Alikuwa anajenga na akihubiri katika wakati huo.
And all that generation refused.
Na hicho kizazi kikakataa.
For 75 years,
Kwa miaka 75 Nuhu
Noah was building alone.
alikuwa anajenga peke yake.
Because I think by the time he was getting his firstborn, he was like 300 years.
Ninafikiria wakati alikuwa anapata mtoto wake wa kwanza alikuwa na miaka 103.
So people didn't buy in the vision of the man of God.
Kwa hivyo watu hawakukubaliana na yale maono ya mtumishi wa Mungu.
So when he's fixing something, he would fix and tell someone, you,
Wakati anatengeneza kitu angeambia mtu,
Caro, you,
wewe Karo, wewe kama utaungana na hii kazi utaangamia.
if you don't join in this work, you will perish. I have a secret for you, Hillside.
Niko na siri Hillside.
As the man of God,
Kama mtumishi wa Mungu,
God has given us the vision.
Mungu ametupea maono,
And what we are building in Hillside
na kile ambacho tunajenga Hillside itakuweza kukusave, itakukomboa.
will save you one day. It will deliver you. What we are building
Kile ambacho tunajenga
will deliver you, Pastor Ruth.
itakukomboa Mchungaji Ruth, itakukomboa Mercy,
Will deliver you, Mercy. Will deliver you grace. Na tujasikia screams kwani zimepungua. Will deliver you grace.
na itakukomboa Grace.
Whatever we are building
Kile ambacho tunajenga
is to rescue you, your children,
ni ya kukukomboa, kukomboa watoto wako na kizazi kijacho.
and your generations. That is what we are doing.
Hivyo ndivyo tunafanya.
We have been called by God.
Tumeitwa na Mungu, tumepewa maono,
We have been given a vision. And we are not just building lives for the sake of building.
na tujengi tu kwa kujenga tu,
We are building something
tunajenga kitu ambayo itakukomboa Mercy,
that will rescue Mercy, will rescue Judy,
ambayo itakukomboa Judy,
will rescue Claire and the mom,
itakomboa Claire na mama yake,
will rescue Carol from Rongai.
itakomboa Karo kutoka Rongai.
Because somebody can just ask,
Kwa maana mtu anaweza uliza,
why is she coming all the way?
Ni kwa nini anakuja kutoka huo umbali wote?
It's because God called her here.
Ni kwa sababu Mungu alimuita kuja mahali hapa,
And she's going to participate in the vision.
na ataenda kuungana na yale maono.
To that extension,
Kwa hiyo mwelekeo,
even the children will be blessed.
watoto wake wataweza kubarikiwa.
So I came to challenge you this morning
Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo
to participate in the vision.
kuungana na haya maono.
Participate in the vision.
Wewe ungana na haya maono.
Some of you can sing very well.
Wengine wetu tunaweza imba vizuri na tuko mahali pale tumekaa
And you're just there, correcting Anita.
kukurekebisha Anita.
Should have sung this way. Should have sung that way.
Angeimba hivi, angeimba hivi,
Now that is, she's off key.
na anaimba tu na kienye haiko.
Now, oh my God, mercy, she's off key. You know the keys, like you know I've done music, you know.
Unajua Mercy ameimba na kia ambayo haijulikani.
You are just talking about how you have done music.
Wewe unazungumzia jinsi ambavyo amefanya uimbaji.
How you went to music school.
Oh, jinsi uliungana na shule ya uimbaji,
How you went to music school. How you studied music in Strathmore campus.
jinsi ambavyo ulijifunza uimbaji katika University ya Strathmore,
How you have been trained by someone from Shanghai and China.
jinsi ambavyo umefunzwa na mtu kutoka Shanghai.
Oh my God, Claire, now that issue should have done. If you put it this way, this voice, this.
Unajua Claire, ungeiweka hivi, ungeimba hivi.
Some of you are just out to criticize.
Wengine tu wako mahali pale kutoa dosari,
But God has given you voices.
lakini Mungu ametupea sauti.
But here you are,
Wewe uko mahali hapa,
seated there like the people in the days of Noah.
wewe umekaa kama wale watu wakati wa Nuhu.
Noah was building.
Nuhu alikuwa anajenga,
But people didn't want to participate in the vision.
lakini watu hawakutaka kuungana na yale maono, na watu walitoa visababu.
And people give excuses. Some of you can do protocol work very well.
Wengine wetu tunaweza fanya kazi ya protocol vizuri, tunajua jinsi ya kuandaa meza,
You know how to arrange tables. You arrange yours very well in the house.
tunaandaa yetu nyumbani vizuri.
And I told you the other time, if you come to arrange this table
Nilikuambia mara nyingine, ukikuja kuandaa hii meza
and water is spilling everywhere,
na maji yamemwagika kila mahali,
you don't belong here.
wewe hutokani na hiyo kikundi.
Start a car wash. You don't belong to this protocol. Start a car wash.
Anza gari ya ni nyumba ya kusafisha magari.
You don't belong to protocol.
Wewe hutokani na hicho kikundi.
There are some people can do protocol very well.
Kuna watu ambao wanaweza fanya protocol vizuri.
Rose should not have passed over there. If she came this way and then that way, she would have done a better work. You know, you're just there giving advices.
Unajua wewe uko mahali pale ukipeana mwelekezo.
Rose should have passed over here and then saluted something and then go like that. You know how to arrange seated.
Unajua jinsi ya kupanga ukiwa umekaa chini.
Participate in the vision.
Wewe ungana na haya maono.
It will deliver you one day.
Itakukomboa siku moja.
It will deliver your future.
Itakomboa maisha yako ya baadaye.
It will align you to the will of God for your future.
Itakuelekeza na yaliyo mapenzi ya Mungu kwa maisha ya baadaye.
Don't just sit there and watch.
Wewe usiketi mahali pale na utazame.
Why did Rahab, a prostitute, connect with the people of God?
Ni kwa nini Rahab ambaye alikuwa ni malaya mkubwa aliweza kuungana na watu wa Mungu?
Some of you, I tell you the truth, where you are coming from,
Wengine wetu mahali ambapo tumetoka, hakuna mtu ambaye anajua familia zetu.
nobody knows your family. Nobody knows your uncle.
Hakuna mtu ambaye anajua mjomba.
Nobody knew your grandfather.
Hakuna mtu anajua grandfather wako.
Nobody.
Hakuna.
Some of you is just by the grace you came to Nairobi.
Wengine tu ni kwa neema tulikuja mjini.
Some of you, where you come from, you come from very poor backgrounds.
Wengine wetu mahali tumetoka kwenye mazingira ya umaskini kabisa.
Where even poor call you poor.
Na hapo ni mahali ambapo maskini wanatuita maskini.
And they are comfortable calling you poor.
Na wako sawa wakikuita maskini.
Because you can't be anything less.
Kwa maana huwezi kuwa kitu kidogo zaidi ya hiyo.
Your grandfather
Babu yako
died poor.
alikufa akiwa maskini,
The brother was more poor.
na pia baba yake alikuwa hivyo, ndugu yake alikuwa hivyo.
The uncles poor.
Mjomba wake alikuwa tu maskini.
Nobody knows you.
Hakuna mtu anakujua.
Some of you have been praying if you're born in the family of Raila.
Wengine wenyu mnaomba mngezaliwa katika familia ya Raila
Or Kiraitu Murungi or something like that.
ama Murungi ama mtu kama huyo.
Some of you have ever cursed God
Wengine wamelaani Mwenyezi Mungu
and asked God why you're not born in the family of Kalembe Ndile.
na wanauliza Mungu ni kwa nini hawakuzaliwa katika familia ya Kalembe Ndile.
Some of you keep admiring. You keep admiring your neighbors.
Wengine wanatamania majirani wao
Keep wondering what happened.
wakijiuliza ni nini kilifanyika.
Which mistake did your grandfather do to go into that lineage of calamity and poverty and predicaments?
Ni makosa gani babu yangu alifanya ili nikaweze kujipata katika hii njia.
Some of you, your families are known for all wrong reasons. Anything wrong that is done in the village, it's your family.
Wengine wetu familia zetu zinajulikana kwa mambo mabaya zaidi.
Some of you have no escape route. You have no escape route.
Hatujai jitoa
Escape route. Mtafutieni escape route.
au njia ya kutokezea.
You have no escape route. When you sit down, you just see where you're heading to is not okay.
Wewe ukiangalia unaangalia njia ambayo iko mbele unasema iko sawa.
But I have a secret
Lakini niko na siri.
for you how you're going to come out.
Jinsi ambavyo unaenda kutoka katika hiyo njia.
By participating
Katika
in supporting
kuungana
the one who has been sent.
ambaye ametumwa.
Now that is what you need, Apostle.
Na hivyo ndivyo mtume tunafanya.
By the time you go to Congo, forget about the way they are killing each other. By the time you go there, you'll be a tycoon.
Wakati unarudi huko Kongo mtume utakuwa taekwondo.
Because you supported the sent.
Kwa maana uliungana na aliyetumwa.
Rahab supported the men of God that were sent.
Rahab aliweza kuungana na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ametumwa.
That is why she came from that level of being a prostitute
Ndio maana alitoka katika kuwa malaya
to becoming a person that will align herself
kwa kufanyika mtu ambaye anaunganika
to the line of Jesus.
katika kizazi cha Yesu Kristo.
Her name became famous
Na jina lake likajulikana
because she supported the servants of God.
kwa maana aliungana na watumishi wa Mungu.
So don't be forced to support God's work.
Kwa hivyo usisukumiwe kusimama na kazi ya Mungu.
Because this is where God will open a door for you to be known all over.
Kwa maana hapa ndio Mungu atafungua njia yako ukaweze kujulikana kila mahali.
Some of you where you come from, even Google cannot trace.
Wengine wetu mahali tumetoka hata Google Map haiwezi jua.
Have you ever done a search and it tells you no results found? Your village cannot be found even by Google.
Unajua ushaifanya utafiti inasema haijulikani hiyo sehemu.
It's at kwa maji. It doesn't know kwa maji. No, Google cannot trace.
Google haiwezi jua unaishi huko kwa maji.
Do you want to become big?
Unataka kuwa mkuu.
Do you want to become big?
Unataka kuwa mkuu.
Support the vision.
Wewe ungana na maono.
Support the vision in Hillside.
Ungana na haya maono ya Hillside.
Prioritize.
Iweke ikuwe mbele.
I watch people the way they get blessed.
Ninatizama jinsi watu wanabarikiwa.
You just watch someone come, the way they are rising up, they get blessed. You see this person is blessed.
Unaona jinsi watu wanakuja, jinsi wanainuka, unasema hawa watu wamebarikiwa.
But they don't support God's work.
Lakini hawasimami na kazi ya Mungu.
God is adding to them. They are giving testimonies. God has done this for us. Imagine I came the other day, I got this job, I have done this and this. But whoever much is given, much is required.
Mtu yeyote ambaye amepewa utele lazima apeane kwa utele.
God doesn't have an issue blessing you, Anita. You can be blessed.
Mungu hana shida ya kukubariki Anita.
It is what you do with the blessing.
Ni kile ambacho unafanya kwa hiyo baraka.
Because if God blesses you, then you don't bless God's work.
Kama Mungu anakubariki na ubariki kazi yake,
You will go to Ntulele back empty-handed.
utaenda huko Tuelele ukiwa hatuna mikono mitupu.
Ntulele is near Narok town. Ntulele.
Ni Tuelele iko huko karibu na Narok.
She comes from Ololunga.
Anatoka huko Ololunga.
You will go there empty-handed
Utaenda huko mikono ikiwa mitupu.
if you don't support God's work.
Kama usimami na kazi ya Mungu.
God has no issue blessing the children of Israel. He gave them gold, silver.
Mungu hakuwa na shida kubariki wana wa Israeli, aliwapea gold, aliwapea dhahabu na silver.
But what did they do with the silver and gold? They made a calf.
Wakatengeneza ndama na wakasema, wewe ndama,
and said, you calf, you are the one that delivered us from Egypt.
ndio wewe ulitukomboa kutoka Misri.
Some of you don't prioritize God's work.
Wengine hawapei kipaumbele kazi ya Mungu.
You prioritize things that will never take you anywhere.
Unaweka mambo ambayo hayatai kupeleka mahali mbele.
Like you can see someone doing hair,
Unaweza ona mtu akitengeneza nywele 5,000
5,000. And they're comfortably walking in church.
na wako sawa wakitembea kanisani.
But if you're told to support a mission like this,
Lakini tukiambiwa tusimame na kazi kama hii, shilingi 300, lakini nywele ni 5,000.
300. But the hair, 5,000. And when they are fixing it,
Na wakati wanaitengeneza hawahisi uchungu, lakini ni ya uchungu.
you never feel the pain. Yet it is painful. Your salonist is asking you, are you feeling pain? No, continue. And you know you're feeling a lot of pain.
Yule ambaye anakusuka anakuuliza unasikia uchungu, unasema hapana, lakini unahisi 5,000.
5,000, painful as it is,
Ikiwa na uchungu kama jinsi ilivyo,
you are ready to sacrifice 5,000 for your hair.
wewe uko tayari kujitoa kwa sababu ya nywele yako,
Stay in the salon for 5 hours.
kukaa katika saloni huko kwa masaa 5.
But if you are asked
Lakini wakati unaulizwa
to support a meeting like this,
kuungana na mkutano kama huu,
you want to do fasting and pray about it.
unataka tu kufanya maombi ya mfungo.
The devil fights church when it is getting money.
Shetani wanapiga kanisa mahali ambapo wanapokea pesa.
Because according to the white man is that every church member should be poor as a mouse.
Ni kulingana na mausia yake kuwa kila mshirika akuwe maskini.
See what the man said? As poor as church. Ask your neighbor, have you ever seen a mouse since we started here? Have you ever seen a mouse in this church?
Je, ushaiona panya katika hili kanisa?
In other words, the white man was abusing members to be poor.
Hivyo ni huyu mtu mweupe alikuwa analaani hao watu wazidi kuwa maskini.
Okay, the president gave that church.
Huyu rais alipeana pesa katika hilo kanisa.
In fact, he never gave, he promised.
Aliahidi tu akupeana.
And you know, with him promising, you can't tell whether it will happen.
Unajua yeye akiahidi huwezi sema itatimia.
He promised 20,000, 20 million.
Aliahidi milioni 20
And then he also said like this, because I heard it.
na akasema hivi, kwa maana nilisikia.
He said, I'm talking with my friends because what they are building is 1.2 billion.
Akasema ninazungumza na rafiki yangu kwa maana kile ambacho wanajengea,
They are putting up a sanctuary costing 1.2 billion.
wanajenga kanisa ambalo linahitajika kama bilioni 2.
So the president said,
Kwa hivyo rais akasema
I will talk with my friends.
nitaongea na marafiki zangu ili tukaweze kuchanga changa
We fundraise and bring another 100 million.
ili tukalete 100,000, milioni moja, milioni 100.
Milioni mia moja. I understand it's a lot of money even to mention, 100 million. Eh? It's a lot of money. So it was just a promise.
Ilikuwa tu ni ahadi.
But what happened after that?
Lakini ni nini kilifanyika baada ya hicho?
Occupy, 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 occupy.
Watu walianza kusema shambulia, shambulia.
They want to go and occupy
Wanataka kufanya shambulizi
because someone was promised
kwa maana mtu aliahidiwa 20 million
20 million and another 100 million,
na
milioni mia moja,
milioni 100,
because they are putting up a sanctuary worth 1.2 billion.
kwa maana wanajenga hekalu la 1.2 billion.
So who is supposed to be stoned?
Ni nani ambaye anastahili kulengwa na mawe?
The one who was receiving or the one who was giving?
Ule ambaye alikuwa anapokea ama yule ambaye alikuwa anapeana?
You know, there's a day that Jesus came early in the morning to teach.
Unajua kuna siku moja Yesu Kristo alikuja asubuhi kufunza.
Jesus woke up early one time,
Yesu aliamka asubuhi na mapema kufunza.
woke up early
Akaamka mapema ili akaweze kufunza.
to teach. And some people came making noise.
Na watu wakakuja wakipiga makelele.
They came making noise.
Wakakuja wakipiga kelele.
And they brought him a woman.
Na wakamletea mwanamke.
And the leader of the woman, the leader of the group,
Na yule kiongozi wa lile kundi akasema huyu mwanamke
said, this woman has been caught at the very act.
Amepatikana kwa tendo ambalo alikuwa anafanya.
That was not about she was doing that 5 years ago. It was the very act, which means these people were doing it, adultery with someone else.
Ni kumaanisha kuwa alikuwa anafanya hilo tendo kwa hiyo wakati.
But the man found us a soft spot
Lakini yule mtu akajua mahali pa kuguza,
by carrying the woman alone.
kubeba yule mwanamke akiwa peke yake.
Was she doing adultery alone?
Je, alikuwa anafanya hiyo hali ya umalaya akiwa peke yake?
Was she doing alone?
Alikuwa anafanya peke yake?
Where was the man? Ask your neighbor, where was the man then? What was he doing? Where was the man?
Wako wapi yule mwanaume ambaye alikuwa anafanya na yeye?
Where was the man? Where was the man?
Ako wapi huyo mwanaume?
Where was the man?
Ako wapi?
In fact, Jesus wrote something. Nobody knows what he wrote.
Yes, hakuna mtu anajua kile aliandika.
Nobody knows what Jesus wrote.
Hakuna mtu anajua kile Yesu aliandika.
He said, he of you who is without a sin,
Alisema hapa miongoni mwenyu ambaye ana dhambi
be the first ones to throw the stone.
akuwe wa kwanza kulenga jiwe.
Did you see the order of who left first?
Je, uliona ni nani aliweza kuondoka wa kwanza?
The old ones, because they had done more sins. The old ones left first.
Ni wale wazee, kwa maana walikuwa wamefanya dhambi zaidi.
You see, at the beginning of the elders, the old one left first
Wale wazee ndio waliondoka kwanza,
because they had a lot of baggage.
kwa maana walikuwa na mizigo mingi.
So why attack someone because he was promised money?
Ni kwa sababu aliahidiwa pesa.
If they are genuine, let them go attack State House with stones, occupy State House and occupy the church. That is okay.
Kama wako sawa, wako na uhakika, waende wakashambulie ikulu.
But there is no you can just go and attack church because the president promised to give out someone 120 million, which is not even very sure whether he's ever going to get.
Hakuna vile unaweza shambulia mtu ambaye ameahidiwa mamilioni na rais.
Because we are talking of someone that promised bottom up and then it was up bottom.
Tunazungumzia rais ambaye alituahidia serikali ya chini, na saa hizi unaona venye kuko.
So for me, if they were genuine about that attack, let them attack his State House and let them attack church.
Kama walikuwa na uhakika wa hilo shambulizi, wangeamua kushambulia ikulu kwanza.
People have an issue when the church is getting money. They have an issue.
Watu wako na shida wakati kanisa linapokea pesa.
We usually move along, is it Southern Bypass?
Huwa tunapitia huko Southern Bypass.
This bypass. This bypass.
Hii bypass iko hapa.
Northern.
Ni Northern.
There are clubs
Kuna clubs huko
that even cause traffic.
ambazo huwa zinaleta ile traffic ya magari.
After Kiambu Road, down there, there are clubs there that cause traffic.
Kuna club mahali pale inaleta msongamano wa magari.
Hundreds and hundreds of vehicles are there.
Maelfu ya magari yako mahali pale.
People coming to do evil.
Watu wanakuja kufanya uovu, lakini hakuna mtu anazungumzia.
But nobody talks about it. But let the church draw such a crowd.
Lakini wacha kanisa lilete msongamano kama ule.
You will hear, oh, they are being brainwashed. Oh, they are doing that. Oh, they are doing that.
Utasikia kuwa wamebebwa mawazo kwa maana wanafanya hili na lile.
It's just like the way people start fighting you.
Ni kama jinsi watu wanaanza kukupiga vita.
When you're in the world,
Ukiwa katika maisha ya dunia,
they didn't even ask you what time you're coming to the house.
hawakuwa wanakuuliza utaingia saa ngapi kwa nyumba yako.
But after you're born again, they're asking you, why are you late?
Lakini wakati uliokoka wanakuuliza kwa nini umechelewa.
You even spent outside.
Hata ungelala huko nje.
In fact, even when you came in the morning, even your dog never bothered to ask you where you're coming from.
Hata wakati ungekuja asubuhi, ile mbwa yako haingekuuliza.
Even your dog cannot even bark. They are used to you coming that 6 in the morning.
Hiyo mbwa haiwezi toa ile sauti yako kwa maana imekuzoea kuja asubuhi.
Your mom never questioned you.
Mama yako hakukuuliza.
But after you become born again,
Lakini wakati ulimpokea Yesu, sasa ni shida kubwa.
now it's an issue. Why are you late? You, it's only church all the time.
Wewe ni kanisa kila mara.
Don't you have anything else to think about? Church.
Je, uko na kitu kingine cha kuwaza isipokuwa kanisa?
Church.
Ni kanisa.
Especially, I'm going to advise you, Apostle, because I know you're going to get to have a daughter one time.
Mtume, nataka kukupea mawaidha kwa maana siku moja utakuwa na msichana.
Now, when you see your woman in the church,
Ukiona mwanamke wako akiwa kanisani
the daughter is going to church,
na wasichana wako wakienda kanisani,
offer security, escort them.
wewe wape ulinzi, wasindikishe.
Because there's nothing terrible when a woman is in the hands of the devil.
Kwa maana hakuna kitu kibaya kama mwanamke akiwa katika mikono ya shetani.
When Adam was alone,
Wakati Adamu alikuwa peke yake,
the devil was only taking selfies.
shetani tu alikuwa anapiga picha.
Adam single like apostle, nobody cares.
Wakati Adamu alikuwa ana mchumba akiwa peke yake kama mtume, hakuna mtu alikuwa anajali.
In fact, the devil was moving freely
Shetani tu alikuwa anatembea akiwa tu huko,
until the woman showed up.
mpaka mwanamke akapatikana.
The devil started talking
Na shetani akaanza kuzungumza
when Anita came on board.
wakati Anita aliingia.
That is when the devil started talking.
Hivyo ndivyo shetani alianza kuzungumza.
Because I tell you, a woman
Kwa hivyo mwanamke akiwa katika mikono ya shetani
in the hands of the devil, they can overturn Afghanistan.
wanaweza kuwa hao.
You see the way the woman had a conversation with the devil?
Unaona jinsi mwanamke alikuwa na mazungumzo na shetani.
I'm telling you the truth right now, Apostle.
Na kuambia ukweli mtume,
You'll be sleeping with a lion in the Garden of Eden.
ungekuwa unalala na simba huko katika shamba la Edeni.
Your neighbor will be Kasongo Adhog, right there.
Jirani yako angekuwa Kasongo huyo huko.
In heaven. In heaven. But just a woman
Lakini mwanamke katika mikono ya shetani
in the hands of the devil caused all this mess.
alileta hii shida yote.
Even this makeup, you see, you'll be having natural makeup. You women. It's only one woman that caused this.
Hata hii mafuta ambayo tunajipaka ingekuwa ipatikane, tungekuwa tutu huko sisi.
Even this hair,
Hata hizi nywele ambazo tunatengeneza
you'll be having a long one like that one of Mawin Mwindi.
tungekuwa na zile ndefu kama za Wahindi.
Now this one you have even tried to stretch it. It has refused.
Hii umejaribu kuirekebisha imekataa.
This, you'll be okay in heaven. You'll be okay in heaven.
Mbinguni utakuwa sawa.
It's only one woman
Ni mwanamke tu mmoja ambaye alisababisha kila kitu.
that caused that mess. So when you see the woman, your daughter, apostle, going to church, support.
Mtume, ukiona msichana wako akienda kanisa, msindikize.
Let them go there and do God's work.
Wacha aende mahali pale akafanye kazi ya Mungu.
Because if they go to the devil,
Kama akienda kwa mikono ya shetani, utalia.
you will cry. Women and the devil is a combination cannot be handled even by God. They have to be chased away.
Mwanamke na shetani wakiunganishwa huwezi weza kubeba.
It's a combination that God could not even keep.
Ni kitu ambacho kikiunganishwa hata Mungu angekibeba.
Combination of serpent and the woman is a combination even heaven could not keep in the Garden of Eden. They had to be chased away.
Lazima wangefukuzwa kwa maana Mungu angeweza kuwabeba.
It's a terrible combination because women have something of influence that even God cannot manage.
Kwa maana wanawake wako na hiyo sehemu ambao wamepewa ya kufanya.
Yes, they have that grace of influence.
Wako na hiyo nafasi ambao wamepewa ya kusababisha.
And that is where wherever you go, even in town, apostle, as you pass by, all the people that are doing well, selling shops, are women.
Ndio maana mtume wakati unapitia huko mjini, ukiona wale wanafanya vyema ni wanawake.
They are the ones that are selling in the shops.
Ndio wanauza katika zile duka zao.
Hardly do you hear bass in the shops in town as you're passing by.
Je, unasikianga ile bei katika hayo maduka ya mjini huko?
Men were only doing well advertising paint, but last 3 months ago it was taken by women also, the advertising paint.
Wanaume walikuwa wanafanya vizuri kutangaza matangazo ya rangi, lakini saizi imechukuliwa na wanawake.
So when you see the woman going to the church, support them.
Kwa hivyo ukiona wanawake wakienda kanisani, wewe simama na wao.
Because serpent and the woman is a combination you cannot handle.
Kwa maana nyoka wakiunganishwa na mwanamke ni kitu ambacho huwezi beba.
Can you imagine Samson and that woman?
Wewe unaweza fikiria Samsoni na Delilah.
If it's a man, they can't pretend like that.
Kama ni mwanaume na mwanamke hawezi kujifanya.
A man cannot handle such a mission.
Mwanaume hawezi beba kitu kama hicho.
He would have revealed to Samson, someone is watching over you.
Angemwambia Samsoni kuna mtu ambaye anakutizama.
But for a woman, honestly, the way she did it, that is a perfect reflection of who a woman is.
Lakini jinsi mwanamke alipanga hiyo kitu ni kuonyesha Ya jinsia ama vile mwanamke ameumbwa.
A woman can have 5 boyfriends
Mwanamke anaweza kuwa na mabwana watano.
and still come and worship to God and cry. You know, they can even have women. They can pretend.
Wanawake wanaweza jifanya.
You can have a boyfriend of making hair,
Unaweza kuwa na boyfriend ambaye anatengeneza nywele yako
and he's in Kitale and he knows there's no any other. It's only him.
na ako Kitale na anajua ni yeye tu, hakuna mwingine.
You have another one that is paying your house rent and he's excited coming to that house
Na uko na mwingine ambaye analipa nyumba yako na ako na furaha kuja katika hiyo nyumba, kwa maana hakuna mwingine.
because there's no other. There is another one doing your kucha, nails.
Kuna mwingine ambaye anatengeneza makucha yako.
You should see him going to buy you kuchas. He knows he's the only one.
Ungemuona akienda kununua zile kucha ili kwa sababu anajua ni yeye.
There's another one buying you clothes.
Kuna mwingine ambaye ananunua manguo.
You should see him in Gikomba all over clothes.
Ukimuona huko Gikomba akitupa hayo manguo akipekua pekua.
For the woman,
Kwa mwanamke
it's a combination that the devil, even God cannot handle.
ni kitu ambacho Mungu angeweza kukibeba.
But to summarize it all, Apostle, once it's said and done, it is the only human being you can't live without.
Nikimalizia mtume, hiki ni kiumbe ambacho huwezi ishi bila.
Because somebody would be making a prayer, then Bishop, if that is the case, then let me be single and happy. God said you can't live without the woman.
Mtu anaweza kuwa anafanya maamuzi kama askofu iko hivyo, wacha nikae peke yangu, lakini Mungu alisema huwezi kaa peke yako.
So what am I saying as we come to a close?
Ninasema nini tukikuja kwenye tamati?
Support God's work.
Simama na kazi ya Mungu.
Support God's work.
Simama na kazi ya Mungu.
Support the vision God has given us.
Simama na maono ambayo Mungu ametupea.
Support. Find your space.
Tafuta nafasi yako.
Find what you're supposed to do.
Tafuta ni nini unastahili kufanya.
Some of you may not come to preach,
Wengine hawawezi kuja kuhubiri,
but God has sent you to give your money
lakini Mungu amekuita ukaweze kutoa pesa zako ili ukaweze kutusaidia kufanya.
to help us do it. And when you participate,
Na wakati unaungana
God blesses you.
na Mungu anakubariki.
How many of you feel they have been called to support God in finances?
Ni wangapi ambao wanahisi kana kwamba wameitwa kusimama na huduma hii?
It's a calling. It's a calling. It's a calling. You know, you feel inside.
Hiyo ni mwito, kwa maana unasikia ndani yako.
It's a calling.
Ni mwito ambao unasikia ndani yako.
How many of you feel a burden? You just feel like supporting God's work.
Wewe ni wangapi ambao wanasikia wako na mzigo wa kusimama na kazi ya Mungu?
You just feel a burden, a certain, not everyone.
Sio kila mtu.
Some of you only have a feeling buying chips, but when it comes to God's work, it's not easy. You don't have that priority.
Wengine wako na hisia ya kununua chips mwitu, lakini ikikuja kwa kazi ya Mungu hawawezi.
How many of you feel a burden like, I really want to support Bishop's work. I really want to support Pastor Sally. I really want to support. It's a calling.
Ni wangapi ambao wanasikia wako na mwito wa kusimama na mchungaji Sali ama huduma hii?
It's a calling. We'll pray you get more money. It's a calling.
Tunaomba ukaweza kupata pesa nyingi kwa sababu ni mwito.
It's a calling. I tell you, Apostle, it's not pretense. There are people God has given burden. When they have not given, they don't have peace.
Sio kujifanya mtume. Kuna watu ambao wamepewa mzigo wa kuweza kutoa.
But there are people when they have not given,
Kuna watu ambao wakati hawajatoa wako sawa, wako na furaha,
they are very happy. In fact, they are even thanking God they have not given for anything serious for 2 months.
wako na furaha kwa maana hawajatoa kitu chochote.
But there are people, I tell you the truth,
Lakini kuna watu, nakwambia ukweli, ambao wanabeba kama mzigo.
they carry a burden. Before they are sick.
Kabla wanakuwa ni kama wagonjwa.
If they can't give, they are sick.
Kama waezi toa wanakuwa wagonjwa.
Same way, like there are people, when they don't pray for like a week, they are sick.
Ni kama kwa mfano kuna watu ambao wasipoomba wiki moja wanahisi kana kwamba ni wagonjwa.
Do you know there are people God has called for prayer?
Unajua kuna watu ambao wameitwa tu kwa uombezi.
Do you know that?
Unajua hivyo?
You know, there are people who can stay for 1 month
Kuna watu ambao wanaweza kaa mwezi mzima bila kuomba.
without praying. And I tell you, they are taking selfies all over KCC. They are all over the place.
Na ninakuambia wanapiga picha kila pande.
They don't have a problem with staying for a month without prayer.
Hawana shida yoyote ya kukaa kwa mwezi bila maombi.
But there are people, they cannot stay a month without, a week. A week is too long.
Kuna watu ambao hawawezi kaa wiki mzima bila kuomba.
There are people also who have a burden of preaching.
Kuna watu ambao wako na mzigo wa kuhubiri.
They just want to talk about Jesus all the time.
Wanataka tu kuzungumza kuhusu Yesu.
So ask your neighbor, which is your place? Which is your place?
Uliza jirani yako nafasi yake ni gani?
Which is your place in the kingdom?
Nafasi yake katika ufalme ni gani?
Because if you don't participate,
Kwa maana kama ungani,
you will be doing like the people in the generation of Noah. 75 years, he was building alone.
utakuwa unaungana na wale watu katika kizazi cha Nuhu ambao Nuhu alikuwa anajenga kwa miaka 75 akiwa peke yako.
He was building. Hey, support. Support the work.
Akisema wewe ungana na hii kazi, hakuna mtu aliweza kujali.
Nobody bothered. Noah was carrying logs alone.
Nuhu alikuwa anabeba hizo miti akiwa peke yake.
I want to finish saying this.
Nataka kumalizia kwa kusema hiki.
Inside that ark,
Ndani ya hiyo safina
there was an animal called a pig.
kulikuwa na mnyama ambaye alikuwa anaitwa nguruwe.
How many of you have ever stayed with a neighbor who keeps pigs?
Ni nani ambaye ashaishi na jirani ambaye analisha nguruwe?
We had one, we had to pray. Otherwise, it was not easy.
Tulikuwa na mmoja, ilibidi tuweze kuomba,
And the business collapsed.
na hiyo biashara ikaisha namna hiyo.
How many of you have ever lived somewhere someone keeps pigs?
Ni wangapi ambao wameshaishi mahali mtu analisha nguruwe?
Before you talk about sausage, you talk about the smell, eh?
Kabla hujazungumzia ile sausage, lazima uzungumzie ule uvundo ambao unatoka kwa hiyo.
Do you know rhino?
Wewe unajua rhino
It was also inside that ark.
ilikuwa ndani ya hiyo safina.
And the air that is produced by a rhino
Na ile pumzi ambayo inatolewa na rhino kutoka huko nyuma
from behind, it can make a hyena faint.
inaweza fanya fisi akaweze kuzimia.
You just go and see it. It's in the YouTube.
Wewe enda uitizame pale katika YouTube.
A rhino air from there, it can make a hyena, anything that can make a hyena faint, tell me where Mercy will be heading to after that.
Ile pumzi ambayo inaweza fanya fisi akaweze kuzimia, we niambie Mercy ingemfanya akue wapi?
That's a rhino.
Hiyo ni rhino.
It has very terrible protection from behind.
Inajizuianga na hewa chafu kutoka huko nyuma.
It will produce just a little,
Inatoa tu kidogo.
and even three hyenas, they will fall. You see them falling there.
Itatoa kidogo na fisi watatu wataweza kuzimia.
The pig was also there.
Na nguruwe alikuwa mahali pale pia.
Warthog, cows were there.
Na warthog na ng'ombe zote zilikuwa mahali pale.
So I want to ask you,
Nataka kukuuliza hivi.
was it not smelling bad?
Je, si ilikuwa inanuka vibaya?
Did they leave?
Je, waliondoka?
Did they leave?
Waliondoka?
Because living outside is us.
Kwa maana kuondoka huko nje ndio kubaya zaidi.
So look at your neighbor and tell them, remain in Hillside. Remain here.
Angalia jirani yako, mwambie abakie kule Hillside.
Remain. No matter what, remain in the church.
Haijalishi ni nini, baki mahali hapa.
You may be offended by Kasongo or a giraffe. You may be offended here by the hippo or rhino. You may sit next to a pig.
Unaweza kuwa umeketi karibu na nguruwe ama ukuwa umekasirishwa na kasongo hapo.
Did Noah and the sons leave because of the rhino air?
Je, wana wa Nuhu na Nuhu mwenyewe waliondoka kwa sababu ya hiyo hewa chafu ya hiyo rhino?
So hold someone by the hand and tell them, nothing should make you leave church.
Shika mkono wa jirani yako na mwambie kusikue na kitu ambacho kinaweza kukuondoa kanisani.
And the truth is, in the church, we have rhinos.
Na ni ukweli katika kanisa tuko na rhinos.
It's true, in the church, we have pigs.
Na pia katika kanisa tuko na nguruwe.
True, in the church, we have cows.
Katika kanisa tuko na ng'ombe.
Cow dung is not the best also. It's crazy.
Tuko na hiyo mafia ng'ombe huko.
So in the church, we have all types of people.
Kama kanisa tuko na watu wa kila namna.
But don't ever leave church
Usiwahi ondoka kanisa kwa maana mtu alikukasirisha.
because someone offended you. Look at your neighbor on the face.
Angalia jirani yako katika uso wake, waulize, wewe ni rhino ama nguruwe ama wewe ni jiwa?
Ask them, are you a rhino or a pig or a dove? Ask them, are you a pig Are you a rhino or a dove?
Waulize kama wao ni nguruwe, roina, ama wao ni jiwa.
Because in the church you'll find rhinos, woman of God, Pastor Ruth, they are there.
Katika kanisa mtumishi wa Mungu Ruth utawapata.
There are people who can offend you
Kuna watu ambao wanaweza kukukasirisha
and you feel like running away.
na unahisi kana kwamba unaweza kimbia,
But if God has called you here,
lakini kama Mungu amekuita mahali hapa,
no matter what,
haijalishi iwe nini, usiwahi kimbia,
don't ever run away. Because it will not be closed up all the time.
kwa maana itaifungwa kila mara.
One day there will be freedom.
Siku moja kutakuwa na uhuru.
One day there will be fresh air.
Siku moja kutakuwa na hewa safi.
You can't tell me you're going through challenges every year.
Hauwezi niambia kila mwaka unakumbana na changamoto.
You can't tell me you're going through challenges every now and then.
Hauwezi niambia kila mara unapitia changamoto za maisha.
Even David fought the final battle at a place that is called Ziklag.
Na tunaona Daudi alipigana vita yake ya mwisho pale Ziklag.
You can't tell me everyone hates you.
Hauwezi niambia kila mtu anakuchukia.
Bishop, you know, everybody. Me, I'm hated.
Unajua askofu, kila mtu ananichukia.
I don't know whether it's because of the way I look.
Sijui ni jinsi ambavyo ninafanana.
You can't be hated by everyone.
Hauwezi kuwa unachukiwa na kila mtu.
At least someone somewhere
Kuna mtu mahali
will love you, even in the church.
ambaye atakupenda hata hapa kanisani.
If you try to make friends with someone in the church and they are not willing, leave them.
Kama unataka kufanya urafiki na mtu kanisani na akatae, wewe achana na yeye.
Are you desperate?
Je, uko na hiyo ya kutaka kufanyikiwa haraka?
You can just go to someone else.
Unaweza enda kwa mtu mwingine.
Oh, I force yourself to Anita and she doesn't want to be your friend.
Kwa nini ujisukumie kwa Anita na hataki kuwa rafiki na wewe?
Yeah, you know, my darling, you know, my darling. And then when she's replying, she's calling you they.
Unajua mpenzi wangu,
Why are you killing yourself?
ni kwa nini ujiue kwa sababu ya ujumbe ambao anakutumia?
Why are you killing yourself, forcing yourself to Anita and she doesn't want to be your friend?
Ni kwa nini ujiue kwa sababu unajisukumia kwa Anita na hataki?
You know, my darling,
Unajua mpenzi wangu, mpenzi wangu,
my sweetheart. The next thing you're asking you, who are you? I don't have this number. Why are you forcing yourself to someone who doesn't care?
kwa nini ujisukumie kwa mtu kama huyo? Kwa maana ukimuuliza kama namba yako anakuuliza we ni nani?
Imagine she doesn't want to be my friend. Why are you forcing yourself?
Unajua hataki kuwa rafiki yangu, kwa nini ujisukumie?
Friendship should be mutual.
Huo urafiki lazima ukuwe wa kweli.
Why are you forcing yourself to be married?
Ni kwa nini unajisukumia uolewe?
You know, the Lord showed me a vision last year. It was 2 a.m. in the afternoon.
Unajua Mungu alinionyesha maono na ilikuwa ni mchana hivi ama asubuhi.
You know, God showed me last year, 2 a.m. in the afternoon. 2 a.m. in the afternoon. Why are you forcing yourself, confusing yourself?
Unajua Mungu alinionyesha maono saa 8 ya usiku. Kwa nini ujisukumie kwa mtu kama huyo?
Why force someone to marry you and it's not God who will be living in that person, it's you.
Ni kwa nini usukumie mtu akakuoe na sio Mungu ataishi na huyo mtu, ni wewe?
If somebody say they are not your type, why are you wasting time?
Kama mtu amesema wewe si wa kiwango chake, achana naye.
Yeah, you know the Lord has taught us to be persistent. You just forget it.
Unajua Mungu ametufunza jinsi ya kutilia mkazo.
Forget about it. You now have the gift of the Holy Spirit, the gift of patience.
Na unajua niko na zawadi ya Roho Mtakatifu ambayo ni ya kusubiria.
Patience and persistence.
Kwa hivyo nitasubiria na ning'ang'ane.
You know, the Lord has been teaching us through the Bible study
Hivyo ndivyo Mungu amekuwa akitufunza katika mafunzo ya Biblia.
the gift of patience and persistence.
Tunda la kusubiria.
And especially waiting on the Lord. I'm waiting.
Na kwa hivyo ninangojea kutoka kwa Mungu.
For how long are you waiting on the Lord? Forget about it.
Unangojea kwa muda gani? Sahau.
Can you look at your neighbor and tell them you're very beautiful the way you are? Beautiful. And tell them.
Angalia jirani yako, mwambie anapendeza jinsi ambavyo alivyo.
Tell them you're beautiful the way you are.
Waambie wanapendeza jinsi ambavyo wako.
And you will get someone to love you.
Na utapata mtu ambaye atakupenda.
Don't kill yourself trying to please a man.
Usijiue ukijaribu jinsi ya kupendeza mwanaume.
I never slept yesterday. Why are you not sleeping? Are you sick?
Unajua sikulala jana, kwa nini hujalala?
Don't force things.
Wacha kusukumia mambo.
Let it be mutual. Here we are teaching you the voice of God.
Wacha ikuwe ya dhati. Hapa tunakufunza jinsi ya kusikia sauti ya Mungu.
Verse 15 and 16. Genesis 8.
Mwanzo 16 pale 8 16.
Here, you are brought in the church so that you're taught the things of God.
Hapa tuko ili tukafunzwe mambo ya
And God spoke unto Noah, saying, you cannot live. Go forth. Go forth of the ark, thou and thy wife and sons and thy sons and whatever, whatever. You see, we are teaching people how to walk by the voice of God.
Tunafunza watu jinsi ya kutembea kwa sauti ya Mungu.
Otherwise, Noah would have left
Kwa hivyo Nuhu angeondoka
when the dove never returned
kwa wakati jiwa haikurudi na kunguru haikurudi,
and the raven never returned. He would have walked out.
angetoka huko nje.
Here we are teaching you not to move by what you see,
Hapa hatukwambii utembee na kile ambacho unaona,
but being led by the voice of God.
lakini kufuata, kuongozwa na sauti ya Mungu.
So when you come to the house of God, it is the voice of God.
Ukikuja katika nyumba ya Mungu ni sauti ya Mungu.
And if you are led by the voice of God, Pastor Ruth, you'll do very well.
Na Mchungaji Ruth, wakati unaongozwa na sauti ya Mungu utafanikiwa.
But if you are led by circumstances,
Lakini wakati unaongozwa na mambo tu,
why didn't Noah leave and the ground was dry? The Bible says the ground was dry. Why didn't he had to wait for the voice of God?
ni kwa nini Nuhu hakuondoka? Na tunasikia ardhi ilikuwa imekauka, alingojea sauti ya Mungu.
You need to train yourself.
Lazima ujifunze,
You come to that level where you don't just rush,
uingie mahali ambapo haukimbilii kufanya mambo.
but you have to wait on God to talk to you.
Unasubiria jinsi Mungu atazungumza nawe na itakuwa sawa kwako.
And it shall be well with you. Have you been blessed?
Je, tumebarikiwa?
I want you to get on your feet.
Nataka tusimame kwa miguu yetu, uinue mikono yako.
Raise your hands. I'm making a prayer for you. We won't even have praise and worship.
Tunataka kufanya maombi kwa sababu yako.
Raise and worship, raise your hands, everyone.
Inua mikono yako kila mmoja.
Just make a prayer for yourself.
Fanya ombi kwa sababu ya maisha yako.
You have heard the word.
Umesikia neno la Mungu.
Are you participating in the vision?
Je, unaungana na haya maono?
Are you participating in the vision?
Je, unaungana na haya maono?
Are you supporting the saints?
Je, unasimama na yule ambaye ametumwa?
Are you like the generation of Noah,
Je, uko kama kizazi cha Nuhu ambao unatazama mambo yakifanywa?
who are just watching? They watched the man of God
Aliangalia mtumishi wa Mungu.
build for 75 years,
Mtumishi wa Mungu akijenga kwa miaka 75, lakini hawakuungana na yale maono.
and they never participated in the vision. Are you a person that is offended? Offended.
Je, umekasirishwa?
Nakwazwa all the time. Tell God to help your heart.
Ambia Mungu akusaidie.
Rhinos can be in the church.
Rhinos wanaweza kuwa katika kanisa.
Pigs can be in the church.
Nguruwe zinaweza kuwa ziko kanisani,
But they should never make you leave.
lakini hazistahili kukufanya uondoke.
Where are you supposed to be serving? Tell God to help you.
Ni wapi ambao unastahili kuwa unafanya kazi? Ambia Mungu akusaidie.
God, lead me.
Mungu niongoze.
Order my steps.
Agiza hatua zangu.
Some of you are very good dancers.
Wengine ni watu ambao wanacheza vizuri.
We should be having a dancing team international.
Tunastahili kuwa na kikundi ambacho kinacheza hadi kinaenda huko nje,
But you are still waiting.
lakini bado unangojea.
May God help you.
Wacha Mungu akusaidie.
Some of you have a calling in great, great singing.
Wengine wameitwa katika mwito mkuu wa kuimba.
Some of you are great financiers.
Wengine ni watu ambao wameinuliwa kwa kiwango cha kutoa.
But when God blesses you, you never bother.
Lakini wakati Mungu anakubariki wewe huwa ujali.
Kingdom of God has never been a priority.
Ufalme wa Mungu haujai kuwa wa kwanza kwako.
Tell God to help you.
Ambia Mungu akusaidie.
Make a prayer for yourself.
Fanya ombi kwa sababu ya maisha yako.
Father, in Jesus' name, I thank you.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru.
We thank you that you've given us a people
Tunakushukuru kwa maana umetupea
that we are taking care of.
mahali ambapo tunatunzwa vizuri.
I'm praying that you shall continue to bless them,
Na tunaomba kuwa utazidi kuwabariki ili wakaweze kuwa baraka.
to become a blessing. They shall never be lazy
Hakutakuwa na uvivu
to support what you are building,
kusimama na kile ambacho tunajenga,
because it will rescue their lives.
kwa maana kitaweza kukomboa maisha yetu,
It will rescue their families.
itakomboa familia zetu,
It will deliver their lives from poverty.
itakomboa maisha yetu kutoka kwa umaskini,
It will align them to their destiny.
itatuweka katika njia ya hatima yetu.
May you help each one of them.
Baba, tusaidia kila mmoja wetu.
As we come to a close,
Tukifika tamati,
I pray that you visit each one of them.
ninaomba utatembelea kila mmoja.
I thank you because we have needs.
Ninakushukuru kwa sababu tuko na mahitaji.
And we are praying, oh God,
Na tunaomba yeye Mwenyezi Mungu
that you're going to open doors for us.
kuwa utafungua malango kwa sababu yetu.
That you're going to give us grace to do very well,
Utatupea neema ya kufanya vizuri hata katika hii wiki ya ufufuo.
even this week of revival. Be with us, oh God.
Baba, kuwa pamoja nasi.
We want to be available from day one
Tunataka kupatikana kutoka siku ya kwanza hadi Jumapili.
all the way to Sunday. Be with us as we come to support this meeting
Kuwa pamoja nasi tukikuja kusimama na mkutano huu, na uinue kitengo kwa sababu ya yetu.
and raise a standard for us. In Jesus' name, I do pray and I do believe, and the church said a big amen.
Katika jina la Yesu ninaomba na ninaamini na ninasema amina kubwa.
You can have your seats kindly.
Unaweza keti.
I know God has blessed you.
Najua.